Aje hapa sisi tuko na nyinyi.
Naomi! Naomi!
Naomi.
Mama mtoto!
Mmefungwa wapi?
Mama mtoto!
Wamewafungia wapi?
Mulifika aje hapa? Naomi! Naomi! Amongei! Amongei! Nani aliwaleta? Uwe!
Ngoja. Ngoja. Wewe.
Wafungua.
Naomi.
Hadi sijui tuseme aje sasa.
Juu kama sasa mimi jana tulishinda pale nikiangalia, siwaoni, sioni auntie.
Inaweza kuwa watu walienda wapi show?
Mimi sasa sijui kama tulitoka pamoja. Hmm? Hii ni mambo gani basi?
Kai.
Ama auntie kuna kitu aliwafanya, ama kuna auntie alifanya kitu juu sasa wayuko wote.
Eh. Mpaka huyu mama mtoto.
Lakini najua mimi mara mingi huyo auntie hata nikiongea naye namshuku tu. Simuoni vizuri.
Hadi mimi.
Juu hatuwezi kuwa tunazunguka hii yote na hatuoni hao watu.
Si mtu mzuri.
Kwani wanaweza kuwa wamefanyiwa kitu gani?
Ama twende pale kwa auntie. Tuone.
Tuende tuangalie, si ndio?
Eh. Hapo twende hapo kwake.
Twende. Hii mimi sioni vizuri.
Eh? Hadi mimi.
Kwa sababu inaweza kuwa aje tutokanishe pamoja alafu wenzetu wapotee, tubaki wawili.
Ah. Tubaki wawili. Kai.
Lakini najua sisi tulikuwa mbele na wewe.
Eh.
Hao walikuwa sisi, najua sisi tulikuwa tunaenda tukiomba tukisema, hao sijui walikuwa wanaongea nini, walikuwa tu.
Walikuwa nyuma tu wakipiga story, sisi tukiwa tu mbele tukiomba tukienda. Sasa kufika hatuwaoni.
Wanapanda. Mimi sikuwaona. Mimi hata mimi sielewi imefanyika namna gani.
Eh.
Juu auntie najua walikuwa pamoja mpaka na huyu msichana mwingine Naomi na huyu msichana mwingine.
Na Naomi na huyu mama mtoto.
Alafu kidogo sisi tuko pale tunaweza kuwaita tuwaoni, ule shosho anatokea.
Hatuwaoni. Eh, akiwa amebeba mtoto ama
Na huyu shosho unajua mimi si juu mimi najaribu kuangalia ama huyu shosho anabadilisha bodi. Kama ni venye nani Anthony alituambia. Inaweza kuwa anabadilisha bodi. Si ndio? Anakuwa unaona kama ile time alikuwa kafupi, sasa amekuwa karefu.
Karefu kakonde.
Ai, mimi sielewi. Hebu tuangalie kama tutapata huko.
Tuangalie tu tuone.
Kwa sababu hii hata mimi sioni vizuri.
Lakini leo tu lazima tuwapate.
Leo lazima.
Lazima tu tutawapata.
Aya, mimi siwezi wawacha. Lazima ni wale vile tulikuwa pamoja, lazima turudi wote pamoja.
Juu sasa tunashindwa. Wanaweza kuwa wameenda wapi?
Sababu hii hapana. Hii nayo nimekataa. Hii nimeikataa kabisa.
Kama leo tuwapate.
Sisi kwa tunatafuta auntie juu venye umesema twende kwa auntie ama maybe alirudi nyuma kwa auntie. Si ndio?
Twende kwa auntie. Twende tu hapo kwa auntie.
Mungu ndiye atuongoze kabla tufike kwa auntie.
Mungu kaa na sisi. Mungu tu ndo akae mbele yetu.
Kwanza tuombe.
Twende.
Mungu Baba, tunakuja mbele yako saa hii, tunakuomba utupe usukani, utuzingire, utuongoze pale pote tunaenda. Kama kuna pepo iko mahali pale na imefunga, Mungu ifungue, ishikilie, isipate na njia na sisi, kwa sababu wewe ndio una uwezo wa kila jambo.
Mungu shikilia. Shikilia Mungu. Wewe ndo kila kitu Mungu.
Na kufika huko kwa auntie, kama kuna jambo iko pale, Mungu ivunje vunje sasa katika jina la Yesu, ikatekate katika jina la Yesu.
Tuone. Nje. Ikatekate Mungu. Amen. Amen.
Itakuwa ni hivyo.
Twende.
In Jesus name, amen.
Amen. Twende. Maji tu imani. Twende.
Sababu haiwezi kuwa kitu kama hiyo.
Yezi, yezi.
Tutoke wote alafu wengine hatuwapate.
Tubaki wawili aje na tulikuwa wote.
Hiyo mimi sijaelewa. Na huku kwao ni mteremko mlima, mteremko mlima.
Mlima.
Huko huwa mimi naona huwa auntie sijui roho yangu bwana iko na ugumu.
Si unaona ile siku nilimwambia auntie wewe. Wewe hata mimi sikuoni vizuri. Ni kama yeye alikuwa anajua siri ya ule shosho yote.
Yote.
Na, lakini alikuwa anatuficha.
Anajua hata unaweza pata huwa auntie anajua kitu hapa.
Eh.
Unaona? Anajua mbona alikuwa anakimbiza msichana na panga.
Eh.
Alafu huyu shosho, auntie anajua mambo ya huyu shosho kabisa.
Juu anasema anajua story ya huyu shosho kutoka akiwa mdogo.
Unaweza pata hata si akiwa mdogo. Ama huu auntie pia, yeye pia vile tuliambiwa na Anthony ni wale wale walizaliwa na hao mashosho. Unaona?
Ukweli venye tuliambiwa.
Inaweza kuwa mmoja. So wanajaribu, unaona alikuwa anamkimbiza huyu msichana na panga, maybe hata mkate amuue.
Ukweli. We. Yule msichana kama alimfukuza, alimfukuza akamwambia atoroke kwake.
Haitaki.
Acha tuone kama hao watu wako hapa kwake.
Alafu hata ukiangalia unaona ule msichana wake pia alikuwa the same.
Hao watu si wazuri.
Mimi si
Hao watu si wazuri. Si ni hapa ndio kwake?
Ni hapo.
Hebu tuone.
Na kumenyamaza aje.
Umenyamaza? Kuna watu hapo kweli? Hodi.
Hodi huku. Ai, kuna kifuli.
Hawako. Kakivuli kakubwa. Hao watu wanaweza kuwa wameenda wapi?
Sasa tutafanya nini? Na sasa hata kama auntie hayuko hapa na beshti wako wapi?
Ama kuna penye aliwapeleka.
Ai, juu huku hakukuangi hivi. Huku hakukuangi hivi.
Kumenyamaza leo. Ai, hadi ule msichana wake hayuko.
Hayuko. Na ni kama hata huku hajapika. Sasa hapa pako tu vile vile tuliwacha.
Hawajapika.
Huku ni kama ama hawayuko ama wameenda mahali.
Walipika usiku. Kuja ona. Kama walipika usiku.
Kwani wanaweza kuwa wako wapi exactly?
Kai.
Kwa sababu mimi sioni kitu mzuri, kitu hapa inaendelea vizuri. Na viatu zake ziko tu hapa.
Kai.
Hizo si viatu za huyo auntie.
Viatu ndio hizo zipo tu hapa zimeanikwa.
Sasa
Tutafanya aje sasa?
hebu ita rafiki yako. Hebu shout maybe.
Naomi! Bashti!
Na huyu mama mtoto kwanza jina yake ni gani?
Huyu mama mtoto anaitwanga sijui ni Audrey ama ni nani? Unajua hadi mimi sijuangi jina yake vizuri.
Unajua mimi hata hajaniambia jina, hata jina ya mtoto hata sijui. Unajua hata tungejua hata jina ya mtoto ingekuwa tu sawa, tungekuwa tunamuita naye.
Oh, Tungemuita naye.
Maybe unaweza pata hata na maybe amepigwa kichwa ama amefanyiwa kitu.
Kai.
Unajua tunaweza kuwa hapa hata maybe wametupwa.
Ama hao watu wanaweza kuwa wameingizwa hapa.
Unajua hapa
Na hapa si ni choo.
Hii ni choo. Wewe unaweza sema unajua inaweza kuwa amekatakata hata na wametupa hapa.
Ama wamerushwa hapa kwa matatu.
Sasa sisi huku hakuna hata kitu. Sasa hizi itafanya aje? Naomi!
Bashti!
Naomi!
Huku kumenyamaza.
Kimya. Na hata kama ama huyu auntie anaweza kuwa amejifungia huku ndani.
Tubishe tena.
Hebu tubishe.
Hebu tubishe tena wanakuja tuone.
Sababu unapata ni wale. Auntie!
Ama wamelala. Hodi huku. Kuna watu.
Hii lazima tujue vizuri.
Ama nichungulie hapa.
Hebu jaribu kuchungulia. Kuna mtu huku.
Mtu. Hakuna.
Hakuna.
Hakuna mtu.
Ai, hapana. Na sasa Naomi wako wapi?
Na mama mtoto.
Naomi wako wapi na mama mtoto?
Ui.
Hata achana na auntie, sisi tunataka tu Naomi na mama mtoto.
Na mama mtoto.
Kwani wanaweza kuwa walienda wapi?
Ama huyu auntie aliwadanganya akawapeleka mahali.
Ama unajua inaweza kuwa
Ni kama aliwadanganya. Juu sisi tulikuwa mbele au wako nyuma.
akawapeleka mahali. Kwa nyuma.
Na tulikuwa tunaongea, unajua ulikuwa mbele, mimi nakufuata.
Ama walidanganywa.
Nani nataka kuwaongelesha kwa pole pole. Mimi nikasema tu maybe wako kwa story. Kumbe kuna kitu ilikuwa inaendelea hapo.
Sasa Naomi anaweza danganywa na Auntie Kwela venyewe ni muombaji.
Sidhani.
Sidhani.
Naomi hawezi danganywa rahisi.
Ama aligongwa na kitu akanini. Juu sidhani kama anaweza danganywa yeye.
Akapoteza fahamu. Juu hatuwezi kuwa tumeshautu huko hiyo yote. Turudi hapa na tuwaoni.
Tushout Hatuwaoni bado.
Ai. Ama tuende nje ama tufanye namna gani?
Tufanye. Wewe unaona tufanye aje?
Twende tukawatafuta.
Turudi nje.
Tuende tukawatafuta kama tutawapata huko chini huko. Tujue kama kuna kwa sababu hii hapana. Hii hapana.
Hawa watu wanaweza kuwa wameenda wapi?
Sasa mimi hata siwezi jua.
Kweli. Tutahangaika tu huku chini. Ama wamejificha huko kwa vichaka.
SHOWN.
Nimesikia ni kama naitwa.
Mimi sijasikia.
Mimi nimesikia ni kama naitwa.
Mimi sijasikia.
SHOWN.
Nimesikia.
Mbona nikisonga naitwa?
Nimesikia sasa.
Go back to that house.
Turudi. Wanasema turudi.
We go back to that house.
Yes, SHOWN.
Why? Is there something in that house?
Yes.
Na mbona sauti nasikia inatuambia we go back to that house? Turudi pale.
Na si hapo tumebisha na hakuna kitu.
Hapana. Hakuna ama mama kuna kitu iko hapa. Hebu tukimbie hapa. Sasa hapo. Kama tutakuwa to go back.
Ya?
Naomi! Naomi! Naomi!
Mama mtoto!
Bwana hapa navunja.
Mama mtoto! Hii, hawa watu ni kama wako hapo ndani. Utavunja na hiyo kitu kweli? Uwe. Utavunja na Naomi! Naomi!
Imevunjika hii mezi. Naomi!
Ama tugonge hiyo kifuli na mawe.
Naomi! Naomi! Mama mtoto. Hapana, Naomi! Naomi! Mama mtoto. Hapana. Kama nimeambiwa we go back to that house. Basi kama kitu iko hapa. Naomi!
Kuna kitu iko hapa.
Kitu iko hapa.
Kai, tutafanya aje sasa?
Naomi! Mama sasa basi hiyo sauti imetuambia watu ituambie pale wako.
Hiyo sauti sirudi tena basi.
Hey! Naomi!
Bashti!
Hapana. Ni kama wako mahali hapa. Kitu iko hapa.
Hebu angalia kwa hiyo shimo.
Hapo hakuna kitu, hata kuja uangalie. Hakuna kitu hapa.
Ui. Hakuna.
Hakuna.
Gai. Sasa tutafanya aje?
Kwani wako wapi?
Beshti!
Mama mtoto.
Gai.
Ai, sasa itafanya nini? Mama mtoto.
Aki Mungu si tusaidie.
Mama mtoto.
Kai, tutafanya aje?
Sasa tafanya aje? Tuwapate. Kwani wanaweza kuwa wako wapi? Hii ni mambo gani hii?
Kai.
Sasa kama tumesikia sauti inatuambia kwa hapa ndani.
Unaweza kuwa wapi?
Sasa tuambie tufanye aje? What do we do next?
SHOWN.
Yes.
Usiondoke hapa.
Ndio.
Kwa nini?
Why?
Wamefungiwa hapa ndani.
Wamefungiwa na wapi?
Na wapi?
Tumeangalia kila mahali hatuwaoni.
SHOWN.
Yes.
Omba.
Niombe. Tuombe. Tuombe saa hii.
Sawa, tuombe.
Tuombe. Mungu Baba, tufungulie pale wako.
Mungu Baba, tunakuja mbele zako Mungu.
Mungu Baba, tunakuomba wafungue pale wako.
Mungu tuambie tu Mungu Baba. Wewe ndio uweza yote Mungu.
Mahali wamefungwa, Mungu Baba, wafungue wakati huu.
Wafungue Mungu waweze kutoka.
Waweze kuwafungua, waweze kuwafungulia, waweze kuwafungulia.
Mungu tumewatafuta. Mungu waweze kuwafungulia. Waweze kubaki huru.
Mungu Baba, wafungue mahali wamefungwa saa hii.
Mungu wewe ndio kila kitu.
Tunaweka utukufu wako hapa.
Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe Mungu.
Tunaweka utukufu wako hapa.
Wewe na sisi Mungu.
Tunaweka utukufu wako hapa.
Hakuna Mungu kama wewe.
Tunaweka utukufu wako hapa.
Mungu wafungulie.
Tunaweka utukufu wako hapa. Hapa Mungu Baba, tunaweka utukufu wako.
Mungu waweze kufungulia. Baba.
Haleluya Mungu Baba.
Mungu.
Tunaweka utukufu wako.
Mungu Baba.
Tunaweka utukufu wako.
Mungu Baba. Mungu afungulie.
Tunaweka utukufu wako.
Wewe ndio kuwafungulia Mungu.
Tunaweka utukufu wako.
Wewe ndio kila kitu Mungu.
Tunaweka utukufu wako mahali hii.
Bila wewe hatuwezi Mungu.
Oh yes Mungu Baba, tunaweka utukufu wako kabisa.
Mungu. Mungu.
Leo hatutasimama.
Waweze kufungulia Mungu.
Leo hakuna kusimama.
Mungu.
Leo hakuna kusimama.
Hakuna kusimama Mungu.
Leo hakuna kusimama.
Waweze kutoka kwenye wako Mungu.
Kama wamefungiwa mahali hii, Naweka anointing oil hapa. Naweka anointing oil mahali hii. Kama ni hapa Mungu Baba, nazunguka hapa mara saba na anointing oil.
Weka Mungu waweze kutoka. Mungu.
Wanaanzia anointing oil. Tunamwaga anointing oil kwa hii mahali. Tunaweka anointing oil kwa hii mahali. Tunaweka anointing oil kwa hii mahali. Kama ni hapa ndani Mungu Baba, wafungulie saa hii.
Kila mahali Mungu waweze kutokelezea penye wako waweze kutoka.
Wafungue Mungu Baba. Tunaomba wafungue. Kama wamefungwa mahali, tunaomba wafunguliwe. Tunaomba waweze kufunguliwa. Waweze kufunguliwa. Waweze kufunguliwa Mungu Baba. Tunaweka anointing oil hapa. Tunaweka anointing oil hapa. Tunaweka anointing oil hapa.
John, John, sikia.
Tunaweka anointing oil mahali hii.
Mungu Baba Mungu wewe kila kitu.
Mungu Baba tufungue, wafungue.
Mungu afungue penye wako.
Wafungue hiyo sauti tunaisikililia mahali hapa Mungu Baba.
Mungu afungulie.
Pale.
Hey, John.
Mungu Baba.
Mungu Baba. Hey.
Oh, tumekuwa hapa.
Oh, hey. Hey. Tumekuwa hapa sasa. Tumekuwa hapa sasa, John. Mbona tukuona? Hey.
Nini?
Nini baya? Nani aliwaleta hapa? Nani waleta hapa? Hey. Mungu Baba shuka mahali.
Songa, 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 songa.
Hey, hey. Hey, usianguke. Ui.
Hey.
Hey.
Nini? Nini?
Ni nini? Mmefikaje hapa?
Mlifika aje hapa? Sisi tulikuwa na nyinyi.
Naomi! Naomi!
Naomi.
Hey, mama mtoto!
Hey, mmefungwa wapi?
Mama mtoto!
Wamewafungia wapi?
Mlifikaje hapa? Naomi! Naomi! Amuongei! Amuongei! Nani aliwaleta? Uwe!
Ngoja. Ngoja. Wewe. Naomi.
Wafungue waweze kutoka. Hey, mama mtoto!
Nani aliwafungia huko?
Mama mtoto! Nani walileta hapa? Hey.
Simama. Hebu simameni.
Simama.
Simama.
Uwe.
Wewe Naomi.
Naomi, mlifikaje hapa?
Ni nini? Ni nini?
Eh? Hey.
Mama mtoto.
Shida ni nini?
Kama tuligongwa na kitu
Mligongwa na kitu waje?
Mligongwa wapi? Si tulikuwa na nyinyi.
Kichwa yangu.
Uwe. Waligongwa saa ngapi?
Saa ngapi? Na sisi tulikuwa pamoja.
Hata mlituacha nyuma.
Tuliowacha nyumba mligongwa na mliletwa aje hapa?
Tuligongwa na Auntie
Hatujui tumejipata hapa.
Auntie aliwagonga.
aliwagonga.
Na nini?
Mimi niliangalia nyuma nikaona amegonga huyu, alafu sasa akanigonga.
Uwe.
Lakini nasikia njaa, nasikia kizunguzungu.
Poleni. Poleni.
Hebu tutokeni hapa.
Toka.
Kanyaga hapa, kanyaga hapo upande. Kanyaga upande. Kanyaga.
Mtoto hapo chini. Sasa mimi nitaruka.
Utaruka. Shika hii.
Kiatu.
Shika.
Ngai, poleni, poleni.
Utaruka.
Poleni. Poleni sana. Ngai. Akiona venye walifungwa. Uwe. Ngai.
Ati nani aliwa? Hebu tuende mniambie kitu vizuri.
Kujeni mtuelezee vizuri. Na mwenye tumewatafuta.
Hebu ashikilie.
Ai, usianguke. Aki tumewatafuta.
Nitoi.
Tumewatafuta. Ngai. Naomi. Shida ni nini? Usikie vizuri. Ngai.
Mungu Baba.
Nakwambia na kichwa.
Kichwa inakuuma.
Hapa juu.
Pole.
Hebu mfanyie masaji. Na wewe.
Hata sijui walitugonga.
Nakwambia auntie ndo aligonga huyu, mimi nilimuona akimgonga.
Tulisikia tu kitu.
Auntie aligonga huyu.
Alafu
Nilianguka wa kwanza, sijui mimi hata sikuona kitu. Kichwa inaniuma.
Hai.
nasikia kizunguzungu.
Nasikia ni kama niko na baa hapa.
Auntie aliwagonga aje na tulikuwa pamoja?
Auntie alikuwa na mtu akagonga huyu, alafu akanigonga.
Tulikuwa na nyinyi.
Sasa
Ulikuwa unataka kupiga nduru akakugonga.
Uwe.
akanigonga.
Tumewatafuta.
Si tumekuja hapa ni tumewatafuta tangu jana.
Tumewatafuta.
Kuna hata venye mkono zetu zinakaa.
Tangu jana.
Pole.
Tumelala hapo, nasikia
Tumeumwa na mbu.
Mulilala hapa.
Baridi, hata hebu ona venye tuko.
Asante kutusaidia.
Sasa basi ulifanya vizuri kufikiria tukuje kwa auntie. Kama ungesema tukuje kwa auntie sasa tungewapata aje?
Kama alibeba alitugonga tukanini, alafu akatuleta huku.
Haki.
Sasa aliwaleta peke
Ule auntie.
Mi after nimejisikia, mi nilisikia ameingia kwa nyumba nikasikia amechukua ile bagi ya kuvuta hivi akaenda.
yake ama alikuwa na watu? Sasa alivuta bag akaenda.
Walienda wote.
After wewe kujisikia.
Mimi nilisikia akasikia wakivuta bagi ile ya kuvuta.
Aliwacha mkisha aliwafunga hapa wakaenda.
Basi huu auntie kumbe basi anajua hii mambo
Walituacha
Auntie si mtu mzuri.
yote. Auntie si mtu mzuri.
After ametugonga tumeamuka.
Niliwaambia tu auntie si mzuri.
After
Kweli.
Huyu
ameamuka,
Mkakosa kunisikia.
mwanamke si mtu mzuri.
tusikize Sean, after ameamuka,
Unaona huyu mwanamke si mtu mzuri.
Si mtu mzuri.
after ameamuka alituambia hata sisi tutafanyia kafara. Ati yeye ni anasema yeye ni nini?
Yeye Ni mfuasi wa huyo shosho.
Gaza sister.
They are the sisters.
Ati alisema yeye ni
Ni sisterhood.
Gaza sister sijui nini.
Na hao wakukua yeye anajua. Ati alisema yeye ni
Alisema wao ni wakina Gaza sijui nini. Alisema Gaza sister, lakini mimi nilisikia sister.
They are the sisters.
Kenga sister.
Eh, Kenga sisters.
Oh, hiyo ni Gaza hiyo.
Kwani nyinyi alikuwa anaisemea hapa? Ati
Alisema sisi tunafanyia kafara.
Alisema wakicheka wakienda akitupa bag.
Wakienda hadi shosho alikuwa.
Hey, hey. Hata shosho alikuwa.
hadi shosho alikuwa. Yaani mlikuwa mnasikia story yote kama mko hapo.
Hapo ndani.
Ni venye tu kwa tunasikia vizuri juu tumegongwa.
Sasa unasikia tu zzzz, unasikia alafu wanacheka wakifanya sijui nini walikuwa wanafanya, wakicheka wanacheka wanacheka,
Hapo walienda wakicheka
Sasa mke
alafu wakakisha moto, alafu wana nini, kesho tulikuwa hapa tumekaa hapo, walikuwa watufunganisha hivyo, wanakisha moto, wanasema sisi ni Kenga sister, sijui watajua nini sijui nini,
wakiwa wamevaa black.
Ay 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 ay.
wakiwa black.
Ambapo yani sisi jana Anthony anatuambia hao wanaitwa Kenga Sister, alafu hao wanatukonfirmia hapa.
Kai. Kai.
Ambapo huyu auntie pia ni Kenga Sister.
Aki anachukua na nguvu, nasikia uchungu.
Na amekuwa akitudanganya hapa.
Niliwaambia
Huyu auntie si mtu mzuri.
Ndio anatuambia anajua story ya huyo mama tangu huyo shosho tangu nikuwe mdogo. Ambapo yeye pia ni wale walizaliwa.
Walikuwa hapo peke, walikuwa shosho na wasichana wengine watatu, ni kama huyu msichana wake hadi yeye wako pamoja.
Mukasikia wakivuta bag.
nashuku hata hao ndio waliua mama yangu.
Ah,
Juu mamangu alikuwa anaombanga.
Mukasikia wakivuta bag wanaenda.
Niliambiwangwa hivyo.
ni venye nilianza sasa kuomba na nani hivyo, tukaanza kuomba na nani na tulirushwa pale na tukachukua bagi wakaenda, ikakuanzia kuomba.
Venye hadi na wewe,
Ndio mlikuwa mnaomba.
Nikakuja mimi nilianza kuomba, nikaona
oh, mlianza kuomba tu pole pole.
Moyo.
Mungu wake akina shosho, ni kama
Kwa kimoyo tu wakasikia.
Ni kama walisikia nini hiyo
alisikia
Wakatoka.
hiyo maombi,
uwepo.
Eh.
wakaturusha huko na wakaenda.
Sasa waliwabeba aje pale?
Gai.
Unajua ndio bado mimi napiga hesabu.
Hadi nafikiria.
We
Si unajua hao ni watu wenye si watu, wanaweza tumia tu nguvu zozote.
sasa wale nguvu zao si wataangusha huku. Lakini nasikia
Na kwani walikuwa wamewafunga nini juu pale tumekuja tukaangalia mara ya kwanza hatujawaona.
Eh.
Hadi tulikuwa
Sina kuambia hao watu si wazuri, wanatumia vitu zao.
watu wazuri
Ndio tumeangalia hapa hatukuona kitu.
Uliona jana ni kama hiyo usiku ni kama kulikuwa na pembe hapo.
Na tunajaribu
Pembe.
Uliona pembe?
hadi pembe na ile kitambaa ya red, pembe zimewekwa hapo ndani na ile walikuwa
Alafu imechora ule mtu mwenye anakuwa amekufa, anaitwangwa nani? Skali ya mtu mwenye
hiyo
Ndio iko hapo.
amekufa.
skeleton
Hui.
hadi skeleton
Ambapo huyo auntie ni mtu mbaya kabisa.
Sana.
walikuwa
Na
Ambapo auntie pia ni Kenga
shosho.
wanatufanyia.
sister.
Sana.
Auntie pia ni Kenga sister.
Hata tunashukuru maombi yenu tu, hata wangetutupa kwa choo ama wangetukatakata.
Juu mimi nimekuja
Gai. Mungu ni mzuri.
Wangetutupa pale.
Mungu ni mzuri.
Hata tu ni Mungu tu ametufunika, tujue wangetuua.
juu auntie kila saa alikuwa anasema nitawakatakata, nitawakatakata ama niwakatakata.
Tokeni hapa kwangu. Tokeni hapa kwangu.
Angetukata.
Kila saa tu anatufukuza mtoke kwake.
Mungu wangu.
Anatufukuza mtoke kwake.
Lakini tushukuru Mungu ni asante.
Mungu ni asante Mungu.
Mungu ni asante, tumepata hawa wanawake.
Mungu tunakushukuru.
Amen.
Tunapata wakiwa wazima.
Tumewapata wakiwa wazima. Mungu tunakurudishia shukurani.
Asante kwa nguvu yako. Mungu, wewe uko na uwezo wote.
Mungu.
Amen.
Hakuna Mungu kama wewe.
Hakuna Mungu mwingine kama wewe.
Hakuna anayetukushinda.
Hakuna mwingine kama wewe Mungu Baba.
Mungu. Kila kitu ni kwako Mungu.
Tunakupa sifa na shukurani.
Tunashukuru kuwapata hawa watu Mungu.
Wewe ndo unaweza kila jambo. Wewe ndo umetufungulia hii mahali.
Tumewapata wakiwa wazima. Mungu tunakushukuru.
Wewe ndo umefungua kila jambo hapa mahali. Kuona utukufu wako.
Hakika Mungu umefanya vizuri, tumewapata.
Asante Mungu Baba kwa kuona utukufu wako.
Tumewapata. Mungu Baba.
Hii, kuona utukufu wako.
Wangu.
Ai,
Ameenda wapi mtoto wangu?
ameenda wapi?
Ameenda wapi?
Mungu Baba.
Ameenda wapi?
Mungu Baba. Mungu Baba.
Mtoto wangu.
Ameenda wapi?
Mungu Baba.
Amepotea.
Mungu Baba.
Ameenda wapi?
Ameenda wapi tena?
Mungu Baba.
Ameenda wapi?
Amepotea. Ama ameenda hapa chini.
Mungu Baba.
Chini ya mawe.
Mungu Baba.
Aki
Ameenda wapi mtoto
Mungu
ameenda wapi?
wangu?
Baba.
Gai! Gai,
Mungu Baba.
Ameenda wapi?
amepotea tena.
Mungu Baba.
Nilikuwa nimempata, amepotea tena.
Mungu Baba.
Gai, mmemuona? Mmemuona? Alikuwa hapa.
Alikuwa hapa.
Gai!
Alikuwa hapa.
Oh Jehovah God.
Alikuwa hapa.
Oh Jehovah.
Mtoto wangu. Gai, ama
Alikuwa hapa.
Oh Jehovah.
ameenda huku. Gai.